Mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele ameweka bayana mustakabali wake na klabu ya Yanga. Hii leo amezungumza na kueleza mustakabali huo kwamba anasubiria siku ya Jumatatu ili kuweza kukutana na viongozi wa klabu ya Yanga mara baada ya kikao cha awali kutofikia mwafaka. Sasa wanasubiri kikao cha pili ambacho huenda kikambakisha au kumuondosha katika klabu hiyo.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa sababu malengo ambayo ya timu, najua mpira wa miguu sana sana sisi wa Kongo, kwanza sisi ni watu ambao tunapenda hela, na hapa Tanzania tumekuja kutafuta hela. Kwa maana unaona watu wanapambana uwanjani wanatafuta hela, tukipata matokeo ndio hela inatoka, unaelewa. Tetezi ni kawaida kwa sababu nimefanya msimu mzuri, top scorer wa cup, yani soja mdogo, ni timu nyingi kweli ipo na ofa zipo nyingi, na mimi juzi juzi niliongea kwamba nikitoka timu ya taifa nikirudi tutaweka mezani na viongozi tutaongea, na nimepata muda kuongea nao na bado hatujamalizana vizuri. Timu imesafiri imeenda Malawi, watarudi Jumamosi usiku, nadhani Jumapili au Jumatatu tunaweza tena kukaa kuongea. Nadhani kinaweza kuwa kikao cha mwisho, na pale ndio tutajua kama ataondoka au tabaki. Kwa sasa hivi mimi bado mchezaji wa Yanga na mwaka mmoja umebaki, na nadhani kama kitu ambacho kinaweza kutokea, sababu chochote kitatokea, tutakibali, kwa sababu mimi sipendi fujo au mambo mengi tokea kwamba Fiston alifanya hivi. Hapana, tunaona mimi nimefika Tanzania, watu wamenipokea vizuri, nimeishi nao kwa upendo, viongozi, wachezaji na benchi la ufundi. Hata hivi leo Nabi haipo, tunawasiliana, kushikaze, unaelewa, tuko naishi kama familia. Hata leo ikitokea kwamba naondoka Yanga, sisi kuondoka kwa fujo au kwa kelele, unaelewa, yani tutaweka kila kitu kitakuwa wazi na chochote kinaweza kutokea, timu ndio itatoa taarifa ya kwamba mchezaji wetu anabaki, anaongeza mkataba au mchezaji wetu anaondoka.
Katika hatua nyingine, Fiston Mayele amesema mpaka sasa klabu mbalimbali zinaendelea kumuinda na kutaka huduma yake.
Zipo nyingi Uarabuni, timu za Afrika zipo na kuna timu za Katari zipo na kuna timu ya Belgique zipo, na kwa hiyo mimi sijawaza vitu vingi kwa sababu unajua kwenye mpira kuna mambo mengi. Mpira hawa watu leo wamekuja kwa sababu wameniona Yanga, wameniona nimefanya vitu vizuri, nimefanikiwa, na kwa hiyo lazima nitumie akili nyingi, lazima nitumie akili nyingi ya leo hata kesho hata baadaye, nisije tena kuwaza ya kwamba kama nilifanya hivi, kama nilifanya hivi, niliwaza hivi, hiki kitu hakipasha kutokea.
Nini mtazamo wako juu ya hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.